Haleluya, haleluya. Akatufundisha pia kuna wakunga. Haleluya. Ndiyo, anaweza akawepo mtu wa kubeba lile ongezeko ambayo ni mimba ambayo inatakiwa kuzaliwa. Hakuna mimba ambayo isiyotakiwa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utabeba mimba, lakini kuna majira utakwenda kuzaa ambayo ni maongezeko. Haleluya. Yamkini ni mimba ya uchumi, yamkini ni mimba ya afya, yamkini ni mimba ya mafanikio, yamkini ni mimba ya ndoa, yamkini ni mimba ya kazi, yamkini ni mimba ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtoto azaliwe, ili tuone maongezeko, ili tuone kile Mungu amekusudia kwenye maongezeko, inatakiwa ile mimba ikitunga izaliwe, na haiwezi kuzaliwa bila kuangukia mikononi mwa mkunga. Haleluya, haleluya. Lakini tukaona kuna wakunga ambao wanaweza kuharibu watoto wetu, wakaangukia kwenye mikono ya wakunga ambao hawakupaswa kupokea zile baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia akatupitisha kwamba tuombee wakunga wetu ili watoto wetu wanapozaliwa waangukie kwenye mikono salama, tukaone matokeo, tukaone ongezeko, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye afya, iwe kwa watoto, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, tukaone maongezeko katika watoto wetu waliozaliwa 2026. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Lakini pia Mungu akainua huduma hii, ina watumishi wengi ambao Mungu amewekeza, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu na eneo lake. Aliinuka mtumishi wa Mungu pia akatufundisha ili tuone, afu nikishampeleka Isaka wangu nitarudi naye. Lakini alijua moyoni mwake kwamba Mungu amesema na nini na yeye, kwamba utamtoa huyo mwanao wa pekee ambaye ni Isaka, huyo huyo aliyemgoja kwa muda mrefu, huyo aliyemsubiri kwa muda mrefu. Ndivyo ilivyo uchumi ulioomba kwa muda mrefu, maongezeko ulioyatafuta kwa muda mrefu, huyu Mungu wa mbinguni atakapokubariki, lete sadaka madhabahuni, huyo ndiyo Isaka wako. Usianze kumpimia Mungu sadaka, usianze kumkadiria Mungu sadaka, kwa sababu hata hicho ulichonacho sio chako. Akiamua leo kukunyang'anya, anakunyang'anya. Kwa kuwa amekubali kuachilia uongezeke, rudisha shukrani mbele za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaka aliugusa, Ibrahim aliugusa moyo wa Mungu. Natamani kuona matajiri ndani ya Shalomu. Natamani kuona watu ambao wenye uchumi mkubwa utakaotikisa dunia ndani ya madhabahu ya Shalomu. Na watakaporudi kwenye ufalme wa Mungu wakatikise mbingu, mbingu zikasikia sadaka, mbingu zikapige kelele kwamba kuna mtu mmoja katika madhabahu ya Shalomu ameniheshimu kwa dhabihu ambayo nimeiachilia ndani ya maongezeko, amegusa moyo wangu. Haleluya, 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 haleluya. Na tunamuona mtu mmoja ambaye anasema katikati ya wengi na mimi nitakuwepo, katikati ya matajiri na mimi nitakuwepo, katikati ya wataoinuliwa na mimi nitakuwepo, katikati ya wanaoshuhudia na mimi nitashuhudia, katikati ya mwaka 2026 wale watakaoleta shukrani mbele za Mungu na mimi nitakuwa mmoja wao, kwa kuwa nitamuona Bwana ameniongeza kiuchumi, ameniongeza kwenye kazi, ameniongeza kwenye ndoa, ameniongeza kwenye biashara, ameongeza kwa watoto. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Tukapita na mtumishi mwingine pia akatuambia ili tuongezeke, kama watumishi wengine walivyoongea kwamba kuna kanuni, kuna kanuni. Kama unavyokwenda kwa mganga wa kienyeji anakuambia lete mbuzi, lete sadaka, toa mtoto, toa baba yako, toa mama yako. Kwa Mungu ni zaidi. Alisema uwe mtii.
Mnyenyekevu. Mungu anampinga mwenye kiburi, anamuinua mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ndani ya mwaka huu Mungu ana kusudi kubwa kwenye madhabahu hii. Ndio maana ametupitisha kila eneo, kila eneo, kila eneo, ili kutushepu tabia zetu, turudi kwenye kusudi la Mungu, tusimame kwenye kusudi la Mungu ili tuyaone maongezeko. Tunatakiwa kutii ili tuyaone maongezeko, tunatakiwa tuwe wanyenyekevu. Sasa wana Shalom, naomba tuwe makini kwenye eneo hilo. Naomba tuwe makini sana. Mungu atakapokuinua, rudisha utukufu kwa Mungu. Mungu atakapokuongeza, rudisha utukufu kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu atakapokutendea, rudisha utukufu kwa Mungu. Usijiinue, sio vya kwako. Mungu atanyang'anya. Haleluya, haleluya. Tukawe baraka kwa wengine. Tukawe baraka kwa wengine. Haleluya. Haleluya. Sio basi umepewa tu pikipiki, Yesu wangu. Hii ni pikipiki umeanza. Akikupa gari, si utaturushia na matope jamani. Bwana Yesu asifiwe. Amekupa mtaji wa 100,000. Hajakufikisha kwenye milioni. Tayari umeanza kuinua na mabega, unatukana na wateja. Jamani, wateja watakuja. Biashara itakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Amekupa mtaji wa shilingi 50,000. Ndio kwanza unaitafuta shilingi 60,000. Tayari umeanza kudharau hata yule anayekujumlishia biashara. Kama hutaki acha bwana. Kwa kujumua ni kwengi. Kwani ni wewe tu? Mungu wa madhabahu hii ametuonya. Ametuonya tuwe watii na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamiana humu wana Shalom, tunajuana. Tukiwa humu tunakuwa kama kondoo, lakini huko nje, hebu tupeleke hii sifa, tumtangaze Kristo kwenye unyenyekevu na utii. Alisema mtumishi wa Mungu hapa, alisema sio kwamba eti unyenyekevu ni kutembea kwa upole. Haleluya mpendwa. Barikiwe. Amen. Toka nje. Hapo tu kwenye mlango wa Shalom. Sio wewe tena. Mungu ametuonya, ana kusudi. Hii madhabahu ya Shalom Mungu anaipenda. Yaani Mungu anatupenda sana. Hakika hata anaposema kwamba Shalom amechagua ni tofauti na miti mingine, mimi ninamwamini. Ninamwamini kwa sababu alituambia ni mwaka wa machipuko. Mwaka jana tumetembea kwenye machipuko. Aliyetembea kwenye ile theme amemwona Mungu. Aliyekubali kushuka na kunyenyekea na kutembea kwenye ule mwendo wa machipuko, hakika Mungu amemuona. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta tena kauli mbiu sana, ni mwaka tunakwenda hatua nyingine, next level. Haitofautiani sana na hii. Mungu amesema sijachoka, nawaletea ujumbe mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa maongezeko. Ni mwaka wa maongezeko. Natamani kuona washindi wakiongezeka. Usipoteze mwezi wako huu, usijichoshe bure kufunga, usiutese mwili wako bure. Tamani kuona ile sadaka uliyotoa ndani ya mwezi huu ikizaa matokeo, ikileta maongezeko, ikiinua ndoa, ikiinua watoto, ikiinua uchumi, ikiinua kazi, ikiondoa fedhea na kurudisha kicheko. Haleluya, haleluya. Kataa. Mwambie inatosha. Inatosha. Haijalishi nitembea huko ni huko, lakini huu mwaka Bwana anataka uniongeze. Mwambie huu mwaka Bwana anataka uniongeze kila eneo. Kila eneo. Kila eneo Mungu akuongeze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali tu kutii. Hata kakisimama ka Elvis hapa kakisema neno, we kubali, lichukue tu litendee kazi. Sio Elvis, ni Mungu ndani yake anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata akisimama huyo, we sikiliza neno. Chukua nenda kalitendee kazi, Mungu utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kipindi hiki nataka niwaambie wapendwa, jitahidi sana kukaa kwenye utulivu. Jitahidi sana. Jitahidi sana. Ukiona hili kundi linanikosesha na Mungu, jitenge nalo. Mbona Bishop anatuambia sio lazima kila mwanashalomu ongee naye. Unaona kabisa anakukosesha baraka zako, kwa nini umng'ang'anie?
Unaona kabisa anakupeleka kwenye masengenyo, maneno maneno. Yaani kipindi hiki ukikaa kwenye maneno maneno, ndugu yangu, utakosana na Mungu, utakosana na ongezeko lako. Acha maneno, kaa kwenye uwepo wa Mungu, mtafute Mungu. Tafuta baraka zako ambazo umezisubiri kwa muda mrefu. Haleluya. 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 Hebu kaa na Mungu vizuri. Yesu yuko hapa jamani. Mnataka tuwaambie nini jamani? Mnataka tuwashuhudie nini? Mbona Mungu anatenda, watu wanarudi na shukrani hapa, maombi tumeanza, wengine wanasema mimi mume wangu amenipa mtaji. Kwa nini siwe kwako? Tunaanza, hii ndio tunaanza. Je, tukimaliza? Tuna shuhuda nyingi mahali hapa, nyingine ni ya kwako. Katikati ya shuhuda nyingi ndani ya mwaka wa ongezeko, mojawapo itakuwa ya kwako. Katika maongezeko haya, narudia kwa yule anayeelewa, katika maongezeko haya, ndani ya shuhuda zote zitakazokuja madhabahuni hapa, mojawapo haitakosekana, itakuwa ya kwako. Haleluya, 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 haleluya. Funua kitabu cha Mathayo 14:13 mpaka 21. Mathayo mtakatifu. Kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 13 mpaka mstari wa 21. Amen.
Sura ya 14 mstari wa 13.
Amen.
Amen. Biblia inasema, naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi jinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume.
Tunamwona Yesu akiwa katika kuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na kusanyiko kubwa, ametokea pale, wakamletea wagonjwa, akaponya, akatoa mapepo. Lakini baada ya hapo wanakuja wanafunzi wanamwambia, Baba, hapa tulipo ni kweli umeponya, ni kweli umehubiri, ni kweli umeokoa, lakini hawa watu makutano wana njaa. Hawa waliokufuata, kwa maana nyingine, hawa waliokufuata wana njaa, na huku ni nyikani. Tunafahamu nyika. Nyika ni eneo ambalo liko wazi, halina kitu. Hata mti wa kuuchuma matunda haupo. Hata eneo la kunywa maji mtoni halipo. Bwana Yesu asifiwe. Wanapomwendea anawaambia, wapeni ninyi chakula. Wale wanafunzi wakasema hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hatuna cha kuwapa hawa watu, maana ni maelfu ya watu. Hata ningekuwa na mkate hapa, ningesema nigawanye huu mkate, usingewatoshea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya hapo akasema leteni, ila kuna nini? Akasema hatuna sisi chakula, ila kuna mikate mitano na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uione nguvu ya maongezeko. Nataka uione nguvu ya Mungu ndani ya maombi. Nataka uione nguvu ndani ya utii na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wangekuwa kaidi wangesema hivi, huyu anatuchezea. Hii mikate mitano anasema tuipeleke, watashiba hawa. Ndivyo ilivyo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapeni, leteni hiyo mikate. Wakaenda wakabeba. Nini kilikuwepo ndani yao? Utii ulikaa kwa wingi ndani yao. Unyenyekevu ulikuwepo ndani yao. Wakachukua mikate ile mitano, wakachukua samaki wale wawili, wakapeleka hawa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoipokea ile mikate Aliichukua kwa sababu alijua yupo yule aliyemtuma kuipeleka habari njema kwenye lile kundi la makutano. Hakwenda peke yake, ila nguvu ilikuwemo ndani ya baba yake aliyemtuma. Haleluya, haleluya. Baada ya kufika hapo akaichukua, akasema huyu mwenye kazi ndiye atakayewalisha hawa. Akasema, Baba, hii mikate ninaileta. Alipoomba akashukuru. Baada ya kushukuru, mikate ikajaa vikapu, samaki wakajaa vikapu. Biblia yangu inaniambia wanafunzi wakaichukua ile mikate wakapeleka wakagawa, na samaki wakagawa. Nataka nione nikuoneshe ile nguvu ya maongezeko inakaeje, kwamba huyu Mungu tunayemwabudu kwenye madhabahu ya Shalom ni Mungu wa maongezeko, ni Mungu wa kuzaa kila itwapo leo. Ukiwa na kimoja, Mungu anatamani uwe na viwili. Ukiwa na viwili, Mungu anatamani uwe na vitatu. Ukiwa na vitatu, Mungu anatamani uwe na vitano. Mwisho wa siku Mungu akuinue kutoka chini kwenda juu. Haleluya, haleluya. Wakagawa. Baada ya kugawa ile mikate, kwa sababu nguvu ya ongezeko ilikuwepo pale, na mkono wa Mungu ulikuwepo pale, na unyenyekevu wa wanafunzi ulikuwepo pale, na utii ulikuwepo, mikate walikula ikazaa, ikabaki. Wanasema wakasaza, na yale masaza wakaokota, wakajaza vikapu 12. Ona neema ya uongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumepewa thimu ya mwaka ni mwaka wa maongezeko. Ni wangapi wamechukua hatua kuingia kwenye maombi? Ni wangapi wamekubali kutembea ndani ya mwezi huu kuliambia tumbo nyamaza, nataka niongezeke. Tumbo sikia, huna nguvu juu ya hii neema ya madhabahu, huna nguvu juu ya hiki kinywa kilichotamka tuingie kwenye maombi. Nasema nyamaza, nataka niongezeke. Iwe kwenye uchumi niongezeke, iwe kwa watoto niongezeke, iwe kwenye ndoa niongezeke, iwe kwenye biashara niongezeke, iwe kwenye kazi niongezeke, iwe kwa elimu niongezeke. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni maongezeko. Mungu wetu ni wa maongezeko. Kama unavyopanda, unavyokwenda, kama mkulima anavyokwenda shambani kupanda, anapanda muhindi mmoja, lakini atakapovuna ule muhindi anapokuchua anapata mbegu moja. Hawezi akapata mbegu moja. Yamkini muhindi mmoja, umepanda mmoja, utakapovuna utauchukua ule muhindi unaopukuchua, unakuta ndonya imejaa. Kwa nini? Iko nguvu ya Mungu kuongeza lile zao. Natamani kuona washindi ndani ya mwezi huu ambao wanasema nitaongezeka kila eneo, nitaongezeka kila eneo, watake wasitake, nitakwenda kuongezeka. Waweke mipaka, nitakwenda kuongezeka. Wachore mistari, nitakwenda kuongezeka. Wakamate hatua, nitakwenda kuongezeka. Waachilie neema yoyote, watamke yoyote. Nataka niwaone watu wao. Nataka
wakatae, lazima niongezeke. Waweke mistari, lazima nivuke. Nasema ongezeka kwa jina la Yesu. Iwe kwenye uchumi ongezeka, iwe kwenye kazi ongezeka, iwe kwenye biashara ongezeka. Haleluya!
Paka waokote masaza, paka wajaze vikapu. Watakapozitazama baraka,
baraka zako zisihesabike. Watakapotazama ongezeko, ongezeko lako lisihesabike, likajae kipimo cha kusukwasukwa, likajae kipimo cha maongezeko, likajae. Oh, haleluya!
Natamani nione washindi. Natamani nione watu wanaosema nimeongezeka.
Haleluya, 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 haleluya. Acha kusikiliza kelele zao, acha kusikiliza maneno yao. Bwana mwenyewe ametuahidi. Hatujakaa hapa bure, hatujaacha vyakula bure, hatujaacha kuku zao bure. Nataka nione watu watakaosema, waseme wasiseme, lazima niongezeke. Waseme wasiseme, lazima tuongezeke. Haleluya.
Wa maongezeko. Mwambie Mungu mwenzie ni mwaka wa maongezeko. Mwambie tena ni mwaka wa maongezeko. Haleluya. Yuko mwanzilishi wa ongezeko, siogope. Yuko mwanzilishi wa ongezeko, siogope. Yuko mwanzilishi wa ongezeko, siogope.
Pambio litabomoa ngome zao, pambio litabomoa kuta zao. Hatimaye tutatoka kwa ushindi. Na ikawe kwako jioni ya leo, na ikawe kwako jioni ya leo, na ikawe kwako jioni ya leo. Usisikilize kelele zao, usisikilize. Haleluya.
Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu agawanagi ufalme. Mungu wetu agawanagi, hakubali. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, na kupatiliza wana wa maovu ya baba zao. Kwa hiyo uovu wanaokusudia ndani ya maongezeko lazima uwarudie. Kila wanachokusudia, nasema hivi, kila wanachokusudia
kuachilia uharibifu juu ya maongezeko, nasema ukawavae wenyewe pamoja na watoto wao, pamoja na vibaraka wao, pamoja na maajenti wao, kwa kuwa yuko Mungu wa ongezeko. Hata wazuia tutaongezeka. Watakapotukuta mchana tunasema tunaongezeka, watakapokuja usiku tunasema Baba tuongeze, wanakuja asubuhi tunasema Bwana tuongeze. Hakuna wa kuzuia.
Hakuna. Hakuna. Nasema hakuna. Kaa tu kwenye maombi vizuri. Fuata tu kanuni za Mungu. Utamuona Mungu kwa viwango vikubwa. Na utarudi na ushuhuda kwenye madhabahu hii. Kaa tu vizuri na Mungu. Usipoteze hata pointi moja. Wanapokuachilia pointi, ishikilie, ikamate, idake, nenda nayo. Yaani kile atakayokuja usema mimi ni ya kwangu hii. Shangali jitu limoja lipumbavu tu limetoka huko, watu wamebariki, wanabariki hapa hospitali zetu, tunakula, tunashiba, tunaondoka, tunaenda kunawia lingine eti si mnalipwa nyie mnaopika. Mpumbavu kabisa wewe. Tena utoke uende kabisa huko unakokwenda. Una akili kabisa. Si ndio mishetani tu kama mishetani mingine? Si ni pepo tu. Huyu ni pepo kabisa. Ndio maana nimesema ni angalia watu unaokwenda nao. Angalia watu unaokwenda nao. Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Na hata kama mkipatana utaona tu Mungu atawaunganisha hata kwenye ulimwengu wa roho. Atakuonesha tu kwamba huyu yuko sawa. Yako. Haleluya. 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 Kwa hiyo iwe isiwe, utakapotembea kwenye maombi haya, mwisho wa maombi, katikati ya maombi, mwanzoni mwa maombi, lazima Mungu akuongeze, kwa kuwa ni haki yako kupokea ongezeko, ni haki yako kukubali, ni haki yako kutii tu. Sharti tembea kwenye kanuni. Sharti tembea tu kwenye kanuni. Tembea tu kwenye kanuni. Mungu yupo. Tembea tu kwenye kanuni. Kubali kutii, kubali unyenyekevu, kubali ibada, kubali maombi, kubali sadaka. Likitokea lipumbavu limoja, yani hawa wana kila siku sadaka kutoka kuzimu. Yaani hii ni kama ngusema chukua peleka kule kwenye mangojeo likakae huko likateseke. Viongozi wanapiga kelele, jamani, mchango sijui wa kujenga kanisa, sijui ni iko kuminyana. Si ni pepo kabisa hii. Yaani ni bora hata mzinzi yule kule nje kuliko hili. Kwa sababu Biblia inasema chachu kidogo uchachua donge zima. Likichachua kanisa zima. Si ina maana kwa maana nyingi tusibarikiwe kanisa zima. Maana kutoa kuna kubariki. Unapotoa unapokea. Sasa anakuambia usitoe. Anakutakia nini huyu? Utaongezeka hapo? Utatoka kwenye eneo hili? Yamkini hilo tatizo ulilonalo, wenzio wametoa ng'ombe, wametoa milioni kwa ajili ya kukuharibu. Wewe kutoa, alafu mtu anakuambia usitoe mshenzi moja. Ya. Utatokeje? Na ili utoke inabidi utoe sadaka kama ulivyopeleka sadaka. Wamepeleka ng'ombe, lete sadaka kwa machozi, Mungu akutokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Wewe unadhania tunapokemea pepo hapa, tunakemea pepo tunasema huyu ni wa kwangu. Wa kwangu nini? Amerisishwa, amepewa uhalali kwenye madhabahu, ametolewa na sadaka kwa ajili yako. Ndio maana linang'ang'ana, mimi huyu ni wa kwangu, sitoki. Sitoki, huyu ni wangu, sitoki. Hasa wewe bila akili na wewe zimekamatwa. Jinga mmoja anakuambia usitoe, naona sasa kweli wewe. Twendage tu. Nendeni. Kama utakutana na maongezeko, utayasikia kwa wenzio. Watakuja wageni watachota baraka, wewe unabaki kwenye kiti. Wanakuja wanabarikiwa, wewe unabaki unashangaa. Unaanza kusema hivi ni mimi kwa nini? Kiburi, unyenyekevu, utii umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko wazi. Wanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama unapanda, Biblia yenyewe inasema ilipo sadaka yako ndipo moyo wako ulipo. Hivi mimi nasemaga Mungu siku moja tu angekuja jamani, angetufunulia tu hata kwa udogo ti, uone tu 200 200 tu wako unatoweka kila siku Jumapili bila aibu. Wewe unakula 200 kwa wiki wewe. Uone tu. Tuone tu 500 500 tu tunatotubia kwenye vikapu kileke. Mungu ni Mungu mwenye wivu wapendwa. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hapendi kudharauliwa. Mungu anapenda kuheshimiwa. Mheshimu kwa kile unachokipata. Kama wewe unafanya kazi za vibarua jamani, umepata 7,000, jamani ya Mungu si ni 700 tu pale? Si ni 700 wapendwa? Umepewa 5,000 ya mboga, jamani ya Mungu si kama 500 tu. Sasa ni wapi jamani watumishi tunapishana na maongezeko yetu? Mungu atupe neema ya kubadilika ndani ya mwaka huu. Mungu atubadilishe, abadilishe tabia zetu, abadilishe hata wale watu ambao tunakwenda nao kwa muda mrefu wameturudisha nyuma kwa muda mrefu. Achana nao. Anza mwendo mpya umuone Mungu kwenye maongezeko. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kama tuna amani tupungiane mikono namna hii. Maana tukiongea kwenye sadaka sasa ameanza. Gusa sehemu yote sema bariki pokea. Nataka nione. Unakuta ongea sasa kwenye sadaka. Amen. Tusifichane wapendwa. Ili tumuone Mungu lazima tutoe. Ili ubarikiwe lazima utoe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani miganga haina akili inaposema lete kuku? Ilijua ikisema tutoe utapeleka mahindi, utakula mahindi. Alimbaga mmoja mwimbaji mmoja sasa, kwani asilete aseme lete matembele? Kwani aseme peleka sungwe? Yaani acha kunenepa na watoto wake. Upeleke sungwe, mbona atakutoa baru na sungwe zako hizo. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Tujue jinsi ya kutembea ndani ya maongezeko. Tujue jinsi ya kumtumikia Mungu ndani ya maongezeko. Tujue jinsi ya kutenda yale tupasayo kutenda. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tena linachagua liganga, lete kuku mweupe. Asiwe na doa. Kwa sababu kuku mweupe ukiangalia mtaani maskini. Tembea mtaa mzima unakutaka kuku mmoja keupe umekakuta. Si ajabu ndio labda ukakute kwa Lecho kama kuna mbegu ya kuku mweupe. Lecho labda wako kwako bwana. Kama walimuuzia tweupe tupu utatukuta kwa Lecho. Tembea mtaa mzima kwambia lete mbuzi mweusi utatembea. Utatembea. Ukaja tena. Jamani, kama ambaye hujawahi enda kwa mganga, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Tena usije ukalogo. Usije ukalogo. Mimi nakumbuka kipindi mamangu hana neema ya Mungu. Biblia inasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Akanipeleka, nilikuwa naumwa sana nikiwa mtoto. Sana. Akaja rafiki yake akasema, sasa huyu mtoto utampoteza, peleka kwa mganga. Akaenda mama yangu kimya kimya, akapeleka kwa mganga. Kufika kule kwa mganga akamwambia lete kuku. Waganga Mungu awasaidie.
Mungu anawaona maganga. Akapeleka kuku, mama wa watu amejinyima, akashika kuku akafanya hata kulia kali vizuri. Inadharau sana mijitu ile. Kwa nini tufanye hivyo kama tulifanya kule? Kwa nini tusifanye zaidi kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusifanye zaidi kwa Mungu? Linachagua yani. Yaani linajipangia, naona kalishika tena shika na kipaja. Kwa nini tumpelekee kwa nini kama tulifanya kule kipindi kile kule, kwa nini tusifanye zaidi kwa Mungu ambaye tunaiona nguvu yake tena kwa maombi tu? Haya, tukaenda hiyo maskini mimi sikutoboa. Nikakaa nikaumwa siku moja akachoka akasema liache, kama nakufa na afe. Mungu kama anamchukua na amchukue tu. Mimi nimechoka kuzunguka. Sijui neema ya Mungu ilitoka wapi tu nikajikuta nimepona. Na kipindi hicho neema ya Mungu hatuijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walichoma sindano madaktari mpaka wakawa wanarudia kwenye mle walimochoma tena. Yaani unafahamu mote sasa umechoma sindano, mwili wenyewe ndio huu. Hapa mimi ndio nimenenepa. Nimwambia juzi mume wangu alisema kabisa, rafiki yangu. Sasa hizi ndio unasema umenenepa. Tena ndio unaanza kufunga. Yaani hapa mimi nimenenepa. Wakaona leo mwembamba mimi ndio nimetoboa hapa. Subiri yaishe maombi. Utaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, akaanza kuumwa kansa ya jicho. Bado neema ya Mungu mamangu haipo. Kazunguka zunguka, kazunguka zunguka, alikuwa anafanya biashara mkubwa na hela zipo. Kaanza kuhangaika hangaika, kansa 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 kansa. Siku moja akaja tena yule yule rafiki yake yule. Yule yule mjinga amesahau kwamba kuna mtoto akupona. Nenda kwa mganga, kaenda akamwambia, bwana, ili tatizo upone, kakusanye tuvyula tule tudogo, vyula hivi inaingia akilini. Vyula vile vidogo vidogo vile vitafute vile vyula, ukikanga kwenye chungu, ukishakanga unatusaga. Ukishatusaga unakuwa unaweka kwenye kidonda. Pale sasa ndio ufahamu ukaja, akasema mimi huyu nikaanza kukamata vyula na kukamtia wapi? Kweli unaenda kwenye maji hapo, akaona ujinga huu. Yaani nikakamata vyula mimi ndio nisage. Alafu hicho chungu ninachokaangia na kaangia chungu gani? Tunaongea kama tunachekesha, wajanga wana mateso ya ajabu. Kwa nini tusikubali tu kutii na kutembea kwenye kanuni za Mungu tukaona maongezeko? Kwa nini tusikubali tu kusimama na Mungu? Wengine wanaogopa kushuhudia, ila mmo nyinyi. Hapo wengine wamevuliwa mpaka na nguo njia panda. Si tumeokoka jamani, ilikuwa ni kule. Hatutamani kurudi kule. Tunamwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndo akagundua akili kaja, pa mtoto akinyakusa, ngakore fyula one. Kuna mtu mmoja amezaliwa ngwenda nkambegere nguti. Hapana. Akarudi akaanza kutafuta sasa wachungaji. Naomba mniombee, naomba mniombee, naomba mniombee, mpaka anaingia kaburini. Namshukuru Mungu akawa amesimama kwenye neema ya Mungu. Kwa sababu maumivu yalipokuwa makali alikuwa anasema, wanangu simameni, amkeni, niombeni. Hata hatuna neema ile ya maombi, tunasema tu kwa jina la Yesu mnalala. Anakushtua wewe naumwa hivyo. Lakini alimshika Mungu mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka niseme? Umekubali kutembea kwenye imani ya maongezeko kwenye madhabahu hii ya Shalom. Mungu yupo wa madhabahu ya Shalom, ana nguvu kuliko unavyofikiri. Kuna neema kubwa kwenye madhabahu hii. Laiti Mungu angetufunulia kwenye madhabahu hii, kila mmoja akaiona nguvu ya madhabahu hii, sidhani kama mmoja angecheza. Simama na Mungu. Simama na Mungu, tembea na Mungu. Ndani ya mwezi huu utakapomalizika, ukaone maongezeko kila eneo. Mungu akakuinua kila eneo. Mungu wa mbinguni awabariki. Simama kwa miguu yako.